Taasisi ya Big Heart Zanzibar yenye makao makuu yake UK imetoa msaada wa vitu mbalimbali kwa watoto wanaoishi shehia ya Matemwe Kaskazini yenye lengo la kuwasaidia watoto waishio mazingira magumu. Mwandishi wetu anakuja na taarifa hiyo.
Akizungumza na wakazi wa kijiji hicho, mkuu wa taasisi ya Big Heart Zanzibar, ndugu Lela Yahya amesema lengo la kutoa misaada hiyo ni kuwasaidia watu wenye kipato cha chini.
Kuwasaidia watoto hapa Zanzibar, Unguja na Pemba kuhusu masuala ya elimu na kidogo kwenye mambo ya hospitali, lakini sana tunadili kwenye mambo ya elimu.
Aidha, ametoa wito kwa mashirika mengine kujitokeza kwa wingi katika kuwasaidia wananchi hususan maeneo ya vijijini.
Wito wangu kwa kweli, naomba ndugu zangu waliokuwa abroad, hata hapa hapa pia wajaribu yani kukumbuka nyumbani, kuja kuwasaidia watu wa nyumbani, kwa sababu situation tunafahamu kama vile sisi tumezaliwa hapa. Sasa naomba kwa ndugu wote, marafiki waliokuwa abroad, tujaribu kuja nyumbani kusaidia watoto katika mambo ya education, ma health, watu volunteer kama mimi mwenyewe ni teacher, so nakuja hapa pia na volunteers na kusaidia watu donation vitu vya skuli. Tujitahidini, tujitahidini sana kwa sababu nyumbani hali ni mbaya. Ukiangalia mjini na vijijini ndo zaidi. Volunteers tunaenda kukaa, yani life kidogo iko very tough, yani very very tough. Kwa hiyo naomba watu wote wanaotutizama jaribu kuja nyumbani kusaidia ndugu zetu, watoto wetu, mama zetu, bibi zetu, baba zetu. Kila sekta inahitaji misaada kwa kweli, nilipoona mimi.
Sambamba na hayo, sheha wa shehia ya Matemwe ndugu Denge Hamisi Lima amezitaja changamoto zinazowakabili katika shehia yake ikiwemo uhaba wa vifaa vya kufundishia.
Ya basi ningeomba zaidi mkatuletea hivi vitabu vya Quran kwa sababu tumefika vyuoni kwa leo, mmefika hapa chuoni. Kwa hiyo tungefurahi zaidi kwa tumepata vitabu vya kusomea Qur'an.
Equal sign. Awesome. Hebu fanya peke yako. Umejua? Hebu fanya. I have 5.
We have 5.
I have 6.
We have 4.
I have 2.
We have 8.
I have 2.
We have 8.
Nao baadhi ya wakazi hao wameishukuru taasisi hiyo kwa kuonesha nia ya kuijali elimu visiwani hapa. Samira Said, Tifu TV.